Hiyo sasa ni ya kwangu tu binafsi, naeleza tu jinsi nilivyojisikia mimi mwenyewe.
Ndio, sio vibaya na sisi tukajua.
Ni personal tu, sio vibaya. Sio unaanza kueleza sasa jamaa anajitangaza mtakatifu. Mimi sijitangazi mtakatifu.
Hapana.
Mimi ni personal tu, yani jinsi nilivyohisi kwa kweli.
Tutatunza kwenye kumbukumbu zetu.
Hamna shida.
Wasioamini sisi tutatunza.
Hapana, sio lengo, sio hilo. Unajua kweli ile tendo bwana la upadri ile sio mchezo bwana. Mimi naifikiri yani kuna power, there's extraordinary power there. Kuna kitu cha pekee. Yaani siku ile wakati ninawekewa mikono na askofu ile, alafu tunaambiwa ombewa ile sala ya kuwekwa wakfu. Mimi binafsi sasa mimi nilivyokuwa pale kanisa la Kristo Mfalme Moshi, nipiga magoti pale tunaombewa ile sala ya kuwekwa wakfu, alafu baadaye ndo tutangazwe mapadri. Yaani nilihisi kama kuna upanga fulani hivi, kama vile kuna kitu kinapita moyoni mwangu chini. Yaani nihisi kama baadaye nikaanza kusema hili litakuwa lile kaa la Isaya ile. Baada ya Isaya kuona utukufu wa Mungu, akasema mimi nitakufa.
Kala moto lile.
Lakini Mungu akamwambia haufi. Akatuma malaika pale, shoo, katakaswa, ndio akaambiwa ni mtume nani? Uni tu, akaitika sasa unitume mimi.
Nitume mimi, nitume Bwana.
Lakini kabla alikuwa hana ujasiri wa kusema hivyo. Na baada tu ya kutakaswa ndio aliambiwa ni mtume nani? Ndio unitume mimi. Sasa mimi nilisikia kitu kama kai, yani kama kitu kinanitakasa moyoni hivi. Baadaye nikaanza mimi mwenyewe tu nikaanza kusema kweli nimekuwa padri sasa hivi. Unaona? Mimi mwenyewe tu najifikiria. Unajua kuna wakati unaweza kusema hivi mimi ni padri kweli, lakini mwenyewe nikaanza kusema mimi nitakuwa ni padri. Kama nilivyokuwa shemasi. Kuna wakati nikasema jamani, kumbe sasa hivi mimi shemasi jamani. Unaona? Lakini sasa pale tukasimama nikamwambia sasa hawa ni mapadri. Moyoni kabisa nasema kweli mimi ni padri sasa. Asante Mungu. Moyoni nilikuwa nasema asante Baba.
Wewe ni padre.
Tukavalishwa stola vizuri, kasula, tukashangiliwa pale. Kwa hiyo lile tendo kweli, ile kitu sio mchezo. Yaani padri basi tu ni Mungu, ni kama nilivyosema, ni vyombo dhaifu, vyungu vya kuweza kupasuka, vinabeba thamani, imani. Yaani thamani kubwa, kitu cha thamani kubwa. Yaani imani hii ya Mungu Yesu aliyekuja kuhubiri, tunaibeba sisi kwenda kuifikisha kwa watu. Lakini sisi wenyewe ni vyungu tu vya kupasuka. Wakati mwingine pia hata maisha yetu yanakwaza, reflect ile imani tubeba, ni kawaida, lakini ni Mungu ameamua kuchagua, yani amechukua hivi vyombo dhaifu.
Ili vitumikie.
Unaona, ndio maana hata kuna wengine wanajiona kama wanastahili kuwa padre, lakini Mungu amekuacha sasa, amechagua vipi? Utafanyaje sasa?
Ndio.
Amekuacha wewe, si unajiona, unachunga kuna waumini wengine wamekuja, sio wana PhD, wanakaa huko wanawahubiria, wanajiangalia, wanatikisa mguu, wanajiona kama wanaweza kuongea sana.
Inawezekana najiona mimi Dani nastahili.
Sasa wewe sawa, lakini sasa Mungu amekuacha wewe, amenichagua mimi. Tufanye nini sasa? Haya ni maneno tu jamani, mdomo, unajua mimi na mdomo na
Amina. Tunashukuru Baba ambapo unatushirikisha haya katika kipindi chetu hiki cha Wito Wangu. Nasi tunafurahi, kwani wengi wanafurahi kusikia haya, hasa wanapoendelea kujifunza mengi kuhusiana na safari za wito. Lakini pia pengine tukijaribu kuangalia